Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, amani ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe pamoja nawe. Nipende kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki, ambapo siku hii ya leo kipindi chetu ni cha kipekee kabisa. Tupo na Mhasham Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Yeye tupo naye hapa, atakwenda kutushirikisha safari yake ya maisha ya kimuziki ilianzia wapi mpaka hivi sasa ambapo anafanya vizuri kweli kweli katika utunzi na maisha ya kimuziki kwa ujumla ambao tunashuhudia kabisa katika jimbo hili Katoliki la Morogoro na ulimwengu mzima. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yuko brother GSS. Karibu sana, tufuatane pamoja katika kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Njema kabisa, habari ya uzima.
Nzuri.
Labda kabla tujaanza kipindi chetu tufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atuangaze na kutuongoza katika kipindi hiki cha kubadilishana mawazo juu ya maisha na mziki. Tunaomba mziki huo ambao tuna upromote uweze kudumu, uweze kusitawi kwa ajili ya kumwimbia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya sifa na utukufu wake, na kwa ajili ya wokovu wetu sisi binadamu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante Baba, tunakushukuru. Labda bila kupoteza wakati, tunaomba utuambie safari yako ya maisha ya kimuziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya mziki ilianza muda mrefu kwa sababu mama yangu alikuwa ni mwanakwaya na babu yangu alikuwa ni mwalimu wa dini, manake alikuwa katikista.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama alikuwa akiimba kwaya, na ninakumbuka hata nikiwa mdogo mama alikuwa ananichukua, tunakwenda, ananibeba mgongoni na anakwenda kwenye kwaya, na mimi nikiwa mdogo kabisa. Hapo ndipo safari ilianza. Nadhani hata ile hamu ya kupenda mziki ilianzia kule. Basi baada ya kumaliza darasa la saba, kwanza nilikuwa mtumishi kwenye misa wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa mtumishi wa altare, lakini pia nilikuwa napenda nilikuwa nahudhuria pia kwaya.
Mtumishi wa altare. Ndiyo. Ndiyo. Wakati huo unafuatana na mama.
Ndio.
Ndiyo.
Na basi nilipomaliza la saba ilibidi niondoke sasa kwenda kujiunga na shirika la Wasalvatoriani. Kwa hiyo nikaondoka nyumbani nikawa kwenye malezi kwa Wasalvatoriani miaka kama miwili hivi.
Ndiyo.
Mpaka hapo bado nilikuwa sijaamsha ile hamu ya muziki. Nilikuwa naimba tu kama kawaida kwenye jumuiya.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nilipopelekwa kwenye seminari ndogo ya Kitawa Hanga mwaka 1983, ndipo hasa hili jambo la muziki likaja kwa nguvu zaidi.
Ndiyo.
Na hii ni kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa form 2, mimi nilikuwa form 1. Sasa yeye kila baada ya chakula cha mchana alikuwa akiniomba tuende tukajifunze muziki. Yeye alikuwa ni mtaalamu tayari, anacheza kinanda vizuri sana.
Wakati huo seminari kuna madarasa ya muziki ambayo yapo.
Hakukuwa na madarasa. Hakukuwa na madarasa ya muziki, ila tulikuwa kwenye kwaya, tulikuwa tunaimba pamoja ile kwaya ya seminari.
Hapo mkiwa form 1.
Mimi nikiwa form 1 na huyo rafiki yangu yuko form 2.
Okay.
Sasa yeye alikuwa tayari mtaalamu wa kucheza kinanda.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila siku baada ya chakula cha mchana shuleni alikuwa ananiomba nimsindikize. Alikuwa anataka kunifundisha kwa kweli kinanda.
Wakati huo interest wewe ipo au haipo?
Nilikuwa sina interest kabisa wakati ule, nilikuwa napenda zaidi mpira.
Ah, okay, ulikuwa na sakata boli.
Nilikuwa napenda mpira zaidi wakati ule.
Ndiyo.
Lakini kwa kupitia yeye akanivuta kila mara, anasema basi kama hutaki kujifunza wala unisindikize tu nikacheze dakika 10 afu tuendelee na shughuli nyingine. Basi nikawa namsindikiza, nimemsindikiza karibu wiki nzima, na namuona tu anacheza, Anacheza wala nilikuwa nimeona ni jambo gumu, yani ni kazi ngumu sana kucheza vitu hivi.
Na ufutii chochote yani. Mm. Ah. Inakuwaje vinalia mabata tu haya.
Vidole utavipitia, yani inakuwa kwaje vidole viwe laini mpaka ucheze wimbo?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nilijua sitaweza, yeye mwenzangu alikuwa anaweza, basi nilikuwa namsikiliza tu, namsikiliza, akimaliza tunaondoka.
Eh. Mm. Mm.
Lakini baada ya wiki moja ni kama sasa alinilazimisha kwamba hebu sasa na wewe jaribu.
Mm. Mpige hapo. Eh.
Nikasema sasa nitajaribu vipi wakati mimi siwezi? Nitajaribu vipi wakati mimi siwezi?
Ndiyo.
Kasema wewe kaa hapo, mimi nitakuelekeza.
Eh.
Basi nikakaa, akaanza kunielekeza do re mi fa sol la si do, do re mi fa sol la si do kwa kucheza kwenye kinanda.
Mm. Kwa kucheza kidole kimoja kimoja.
Ehe. Na kwa kanifanyia hivyo dakika 3-4, baadaye akaniambia gosa do mi so, do mi so, do do mi so.
Mhm.
Sasa so mi do, so mi do, ananipeleka peleka yeye mpaka nikaona mbona kama kuna utamu, mbona kama kuna utamu fulani hivi.
Mm. Kwa batani moja moja. Eh. Kama inakubali.
Do re mi fa sol la si do, ananifundisha na kwa kucheza.
Eh.
Basi baadaye ananichanganyia zile do mi so do, do so mi do, nikicheza nakuta inakubali, na nikaona mbona inakuwa tamu.
Mm. Mm. Mi do. Eh. Ah, ukaanza kuvutiwa. Eh.
Basi nilipoanza sasa kujisikia utamu, ala, kumbe hiki kitu kinawezekana na kinaleta uzuri fulani.
Eh. Kumbe ni kizuri. Mm. Mm.
Kwa hiyo toka pale sasa nikamwomba basi anifundishe noti, anifundishe nota kwanza zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya kozi ya nota kwanza, zile nota zenyewe kama mwezi mzima hivi.
Mm.
Baadaye hatuja kanifundisha kwanza nota mwezi mzima.
Hapo kinanda hamjashika, mmeachana nacho. Eh. Mm.
Baadaye ndio akaja kunipa vipisi vifupi vifupi vya nota nicheze.
Mm.
Basi nikawa najaribu kufanyia mazoezi baada ya kuzijua zile nota, navifanyia mazoezi vipande vifupi tu vya nyimbo.
Eh. Mm.
Nikakuta mziki mzuri sana unatoka.
Mzuri sana ukasema, ah, kumbe inawezekana.
Nikasema hapana, sasa hapa ni lazima niwekeze.
Eh, ndiyo.
Kwa hiyo nikawa najitolea muda wangu sasa, badala yeye kunihimiza twende, baada ya chakula cha mchana tu namuhimiza yeye twende akanifundishe.
Mm. Wewe ndo unamwambia twende.
Kwa hiyo basi tukafanya hivyo muda mrefu, yani katika kipindi cha hata miezi 6 ikupita nikawa tayari najua kucheza kinanda.
Eh. Mm. Umeshajua. Eh, sio hongera sana baba.
Kwa hiyo mpaka nikafika form 2, form 3 tayari nikawa nacheza.
Mm. Mm.
Na kila nikirudi kwenye jumuiya yangu ya Wasalvatoriani sasa ndio nikawa kama ndio mwanamuziki ambaye najua hata kucheza kinanda.
Eh. Mm. Mm. Pale shuleni mlikuwa na kwaya ya seminari ambao huwa mnahudumu kwenye maadhimisho.
Tulikuwa na kwaya ya seminari. Ndio, kila siku sisi ndio tulikuwa tuna, mimi na huyo rafiki yangu ambaye alikuwa abate wa Benediktini kule Mvimwa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa yuko Afrika Kusini.
Ndiyo.
Anaitwa Abate Ndomba. Huyu ndiye aliyenifundisha mimi, Abate Ndomba.
Mm.
Kwa hiyo sitamsahau katika maisha yangu kwa sababu alinilazimisha mpaka nikaweza kutambua kipaji changu na nikawa sasa ninakitumia vizuri.
Mm. Eh. Yes, nafikiri ilikuwa mipango ya Mungu. Mungu alimtumia kukuvuta.
Yeah. Ndio.
Hongera sana baba.
Baada ya hapo nilipokwenda sasa kwenye shirika letu, nikabaki shirikani kwa mwaka mmoja hivi
Mm. Mm.
kabla ya kuendelea na masomo ya seminari kuu.
Ndiyo.
Na kule kwa kweli ilitokea mwaka 1990, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu sasa alikuja Tanzania, na kule kusini nami nilionekana moja kati ya wanamuziki ambao wanafaa wakashiriki kule Songea.
Mm. Ndiyo. Ambao wapo. Eh.
Kwa hiyo mimi nikapangiwa kwenda kuimba maombi
Kwenye adhimisho lile. Ah, wakati alikuja
kwenye adhimisho hilo alipokuja Baba Mtakatifu kule Songea.
kule Songea ndio.
Sasa walikuwepo organist wanane. Kwa hiyo mimi nilishindwa kwa sababu kuna kina Kaeta, kuna nani, kina Nyirenda, yani wataalamu wakubwa.
Mm. Eh. Ah.
Kwa hiyo mimi nilishindwa mashindano yale.
Mm. Ah, Kaeta kipindi kile alikuwa Songea au alitoka Mbeya?
Alitokea Mbeya, lakini kwa ujio wa Baba Mtakatifu ilibidi tufanyie kule Songea.
Ah. Kwa sababu ya ule uzito. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sikufaulu katika mashindano yale, nani acheze wakati anakuja Baba Mtakatifu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi nilionekana mwanamuziki, mcheza kinanda, mwanafunzi.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikapewa jukumu la kuimba maombi siku ile.
Katika wale ambao walikuwepo la kuimba maombi.
Lakini ilikuwa ni heshima kubwa.
Ni heshima kubwa kweli. Ulijisikia fahari sana.
Nilijisikia furaha sana. Kumbe ukijua mziki kuna faida yake, kuna faida nyingi tu.
Ndio. Wakati ule
Na kutokana na hiyo, mimi baada ya kuimba maombi waliniruhusu nipokee komunyo takatifu kutoka kwa Baba Mtakatifu. Tulichaguliwa wachache tu
walikuruhusu upokee
kati ya watu ambao atawakomunisha Baba Mtakatifu. Mimi nilikuwa nimechaguliwa mmojawapo kwa sababu ya nilishiriki katika kuimba maombi.
Ya ule upekee wako sasa kwa siku ile.
Ndio. Yeah.
Hongera sana baba. Ulikuwa ni upo level gani ya utawa kipindi hicho?
Wakati huo nishafunga nadhiri za kwanza tayari.
Za kwanza.
Nilifunga nadhiri za kwanza 1987. Kwa hiyo miaka mitatu baadaye ndio alipokuja Pope John Paul wa pili, tukaenda Songea kuimba.
Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye adhimisho la misa takatifu ulipiga kinanda ukiwa kule seminari.
Nilipiga kinanda nikiwa kule kule Hanga. Baada ya kujifunza, ndio baada ya kujifunza baadaye nilikuwa najua.
Kwa yule jamaa aliyokufundisha ndio.
Lakini pia kwenye jumuiya yangu ya Salvatoriani kule Tunduru Masasi
Sasa ile kwa mara ya kwanza kabisa umepewa nafasi, umefanya majiundo ya kulazimishwa na baadaye ukapokea mwenyewe, ukapata sasa nafasi, hebu piga kanisani wimbo wa kwanza kabisa. Ulijisikiaje?
nilijisikia raha sana sana.
Ndio.
Yaani nikaona kwamba yani
Nilichelewa wapi?
sisi Waluguru tunasema gumoyo pe, yani moyo wangu ulitulia ukafurahia kwamba sasa nacheza kinanda na sio kwa mazoezi, sasa tunamwimbia Mungu mwenyewe kwenye ibada ya misa takatifu.
Ndio. Aisee, hongera sana baba.
Nilikuwa nimejisikia furaha sana.
Ndio. Sasa wakati umeanza hayo majiundo yako ya nota na kinanda, tukumbuke kinanda na utunzi ni vitu vinategemeana, lakini kuna utofauti wake. Ni kipi kilitangulia?
Kilitangulia kwanza kujifunza nota, kwa sababu bila kuzijua nota huwezi kutunga wimbo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kunipa mafundisho mazoezi kwenye kinanda na nota, baadaye nilipojua kinanda hasa nilianza kutunga nyimbo nilipokuwa seminari kuu kule Kibosho. Kwa sababu nilipokuwa Kibosho sasa hakukuwa na mcheza kinanda. Yule aliyekuwa anacheza alimaliza mwaka wa pili ameondoka, nikabaki mimi.
Akaondoka.
Ndio nikawa najua nota na kucheza kinanda. Kwa hiyo nilikuwa organist na choir master pale Kibosho. Sasa kwa sababu kuna Jumapili nyingine tunakosa kabisa nyimbo za kuimba, labda wimbo wa katikati au shangilio, na nikaona ngoja nitunge tu nyimbo fupi fupi zikawa zinatusaidia. Kumbe kwa kufanya vile ikaniongezea ujuzi wa namna ya kutengeneza wimbo, hata kama si kitaalamu sana, lakini basi nilijifunza hasa kutunga nyimbo nikiwa Kibosho, kwa sababu nilikuwa choir master na organist kwa wakati huo huo.
Ndio.
Yeah.
Labda kile ambacho ulikuwa unakifanya kwenye utunzi, ulikuwa unajiamini kiasi gani kwamba kina usahihi, pengine wapelekee watu waimbe? Ulikuwa unaogopa kwamba pengine hii kopi inaweza kukutana na mtu ambaye anajua zaidi akanikosoa, labda nitakata tamaa na nini?
Kilichokuwa kinanisaidia nikishatunga wimbo na ucheza mwenyewe kwenye kinanda.
Kwamba unaitika?
Kwa hiyo kama kuna sauti mbovu utagundua hapa nimekosea. Kwa hiyo ukitunga wimbo na ucheza kwenye kinanda nakuta sauti zikiendana vizuri, basi wimbo unatoka vizuri, najua najiamini sasa huu unaweza ukatoka ukaimbwa. Lakini ukicheza zile nota ambazo umezitunga halafu ukakuta yani hutachelewa, utagundua tu kwa sababu sauti ya kinanda haitakudanganya.
Inalia vibaya.
Italia vibaya na utajua hapa wimbo haujakaa sawa. Kwa hiyo hicho ndio kilichonisaidia. Na wakati mwingine nilikuwa nakaa kwenye kinanda nacheza ni tuni fulani ya maneno fulani hata kabla sijaziandika kwenye nota, kwa sababu inakuwa rahisi sana sasa nikishayajua maneno ninayachezea kwenye kinanda, natengeneza tuni, alafu baadaye nakuja kuziandika tu, kuzichora zile nota.
Ndio.
Pia hiyo ilikuwa rahisi sana, yani kwa kujua kinanda ilinisaidia pia hata kutunga nyimbo inakuwa rahisi zaidi.
Ndio.
Yeah.
Baba, hatua za kitawa zinatofautiana. Unapotoka chini kwenda juu, majukumu yanazidi kuwa makubwa zaidi. Lakini tunaona wewe umetoka chini, ulianza kujifunza muziki, unaendelea nao mpaka sasa hivi ni askofu, lakini bado upo. Tuna juzi tulikuwa na tamasha la kwaya dekania ya mjini na Kihonda. Set song ulikuwa ni wimbo wako. Unawezaje kutimiza majukumu yako kikamilifu huku ukiendelea na majukumu ya utume, lakini ukiendelea kuishi vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia?
Unajua kitu cha muhimu kwanza ni ile interest. Yani ukishakuwa na kipaji, na Waswahili wanasema ujuzi hauzeeki.
Ndio, ujuzi wa uzee.
Hicho ndio kinachonisaidia kwamba ukishajua kitu hakika si rahisi kusahau.
Na hasa kwa sababu ninapenda kuimba na ninapenda kwaya.
Mm.
Na mara nyingi huwa nina cheza kinanda peke yangu, hasa wakati nikiwa nimechoka au nimekuwa exhausted, nimefanya kazi mno, nacheza kinanda ninapata burudani mimi mwenyewe.
Mm. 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 Burudani moyoni, akilini.
Ile imenisaidia, yani kwamba ninacho kinanda kabisa ofisini kwangu, kwamba nikichoka kufanya kazi na nini basi kupoteza mawazo nacheza kinanda, alafu najisikia raha kabisa, nakuwa na utulivu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilinifanya nisisahau kucheza kinanda.
Mm.
Ndio, na kwa sababu shughuli ni nyingi sasa, hasa baada ya upadre kidogo sikuweza tena kucheza. Huwezi kucheza kinanda wakati kuna ibada, kwa sababu inabidi wewe uendeshe ibada.
Mm. Ndiyo.
Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na kinanda ofisini kwangu, kwa hiyo wakati ninapopata nafasi wakati fulani nacheza.
Mm.
Hiyo ikanifanya nisisahau. Lakini sasa baada ya kupata daraja la uaskofu, ndio niliona pengine ndio itakuwa ngumu zaidi.
Ndiyo.
Lakini kitu cha muhimu ni kupanga. Ukishapanga vitu basi unajua saa hizi nusu saa hii nafanya kitu hiki, masaa mawili nafanya kitu hiki, masaa matatu labda nakuwa ofisini. Kwa hiyo ni mpangilio tu.
Mm.
Ukiwa na ratiba ukaifuata, unaweza kufanya vitu vingi sana na watu wakashangaa unafanya wakati gani.
Mm. Kweli. Kweli.
Ni kupangilia tu. Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tupo na Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Tupo naye hapa akitushirikisha mawili matatu kuhusu safari yake ya kimuziki, na ametuambia hapa kwamba akiwa amechoka au akiwa anajisikia vibaya vibaya, akienda kwenye kinanda pale anapata burudani ya moyo na burudani ya nafsi. Kumbe ndio maana vijana wanasema vitamin music, kwamba muziki ni afya. Naam. Baba, upendo hushinda yote.
Ndio.
Hii ukizungumzia upendo hushinda yote kwa Morogoro, automatic tu mtu anajua Baba Askofu. Yaani kinachokuja kichwani Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe. Ili neno kwako, kwa nini unatembea nalo sana?
Ndio. Hili neno upendo hushinda yote ni wazo ambalo nimetembea nalo kwa miaka mingi, hasa baada ya kuona kwamba watu hawaishi ile amri ya Mungu ambayo ni amri kuu kabisa, upendo kwa Mungu na jirani.
Mm.
Watu wengi unakuta watu wana wivu, watu wana chuki, watu wana, yani hata katika safari hii ya mziki nimekutana na wanamuziki wenzangu ambao hakika wana wivu kweli kweli
Ah, wapendi unachokifanya.
kabisa. Yani mimi ilibidi safari fulani ilibidi niache tu kucheza kinanda kwa sababu mwenzangu aliona wivu kwamba mimi nitapata sifa nikicheza kwenye tukio moja la Pasaka.
Ah. Ah. Ah.
Ilikuwa Alhamisi Kuu nikiwa seminari kuu.
Wakati upo seminari. Eh.
Mseminari mwenzangu nilipangiwa mimi nikacheze Alhamisi Kuu, misa kuu ya seminari na askofu, na ni misa kubwa.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mseminari alinionea wivu kwamba kwa nini nikacheze mimi.
Mm.
Kwa hiyo alitumia kila mbinu.
Ili usipangwe.
Baadaye mimi nikasema haya mambo ya kumwimbia Mungu hatugombanii, nikamwachia acheze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni mfano tu mmoja wapo, lakini kuna matendo mengi ya watu wanaoneana wivu katika maisha, katika mtu anapotumia vipaji vyake, wengine hawafanyi jitihada yoyote kutumia vipaji vyao, na baadaye matokeo yake wanawaonea wivu watu wengine.
Mm.
Hilo wazo kwa hiyo nimetembea nalo miaka mingi, na nimeona katika uzoefu katika maisha, wapo watu kweli wanaoishi upendo kama inavyotakiwa, wanajitahidi sana, lakini wapo watu wengi ambao wanashindwa kuishi hii amri kuu ya Mungu ya upendo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimeiweka kama wazo langu kuu katika maisha yangu kwamba upendo hushinda yote.
Mm. Mm.
Ukiwa na upendo utafaulu pia hata katika mambo mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio nikaiweka kama dira yangu wakati wa uaskofusho iweze kutambulika sasa na wote kwamba hii ndio wazo langu kuu ambalo nilianza nalo siku nyingi na ninatembea nalo mpaka mwisho wa maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Hongera sana baba.
Ndio.
Baba, kama sikosei, wewe ndo askofu pekee ambaye ni mwanamuziki. Kama wapo wengine basi sidhani kama wanatunga na kupiga kinanda. Labda maaskofu wenzako wana mchango gani katika kuendelea kukupush kwa hicho ambacho nakifanya, au komenti zao ni zipi?
Ya, katika hili
Mm.
wapo maaskofu wanaojua muziki.
Mm.
Lazima niseme wazi.
Mm.
Wapo maaskofu wanaojua muziki.
Wengine wanajua nota tu zaidi, lakini wengine wanajua hata kucheza kinanda, lakini sio kwa level ya juu kidogo.
Mm. Okay, okay. Mm.
Mfano mzuri, Askofu Nyaisonga anafahamu kucheza kinanda, anafahamu nota na anafahamu kucheza kinanda, lakini sio kwa level ya juu kwamba anaweza akacheza kwenye ibada, labda baada ya mazoezi ya kutosha.
Ah, ali. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa upande wa kwamba wananitiaje moyo,
Mm.
ni kwamba kila mwaka maaskofu tuna retreat, mafungo ya maaskofu kila mwaka, na katika mafungo yale kwa kweli maaskofu wananifahamu na wakanipangia kabisa kwamba wewe katika mafungo, kila mafungo wewe utapanga nyimbo, labda utapata maaskofu wengine watatu wanne, ili mtengeneze kwaya, lakini wewe ndio utakuwa unacheza kinanda.
Ndiyo. Mm. Mm. Wewe ndio organist wetu. Mm. Mm. Mm.
Basi mimi kwa kweli nilifurahi, nikaona kumbe naweza kutoa huduma kama hii hata kati ya maaskofu wenzangu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mafungo kila mwaka wiki nzima mimi natayarisha nyimbo na kwaya na baadhi ya maaskofu watatu wanne, tunaandaa zile nyimbo, mimi ninacheza kinanda kwenye ibada za misa zote na ibada nyingine.
Mm. Ndiyo. Kila mwaka mnapokutana.
Kila mwaka tunapokutana kwenye mafungo, mimi ndio nacheza kinanda.
Ndiyo. Kwa wanatambua kile ulichonacho kumbe.
Wanatambua na wengine wananihimiza kabisa kwamba tunaomba ucheze kwenye ibada zetu.
Kwamba endelea. Okay. Mm.
Kwa hiyo yani ile imenitia moyo, kwa sababu vinginevyo kama wasingekuwa wanapenda hilo, wasingenipa jukumu hilo, wangeacha.
Mm. Kwa kweli.
Lakini wao wenyewe wameanza kunihimiza kwa sababu wanajua najua kucheza kinanda. Bwana, sasa utatunga nyimbo na utacheza ibada zetu wakati wa mafungo.
Mm.
Kwa hiyo hilo limenitia moyo zaidi.
Aisee. Hongera sana baba. Hongera. Baba, umeanza kujifunza mziki kipindi ambacho hawa magwiji wa muziki wako hai.
Sasa
Wengi wameshatangulia mbele zake, wakina Mgandu, wakina Makoe. Lakini kwa miaka ambayo umesema ulianza kujifunza mziki, bila shaka hawa walikuwepo. Sijui ulikuwa unawatambua kipindi ambacho unaanza kujifunza mziki?
ndio nilikuwa nawatambua sana kina Nyundo, kina Mjua Huki, kina Kayeta na wengi tu nilikuwa nawafahamu, lakini sio kwa kukutana, ila tuna katika mziki nyimbo zao nilikuwa nazicheza nyingi.
Mm. Mm. Ndiyo. Eh. Mm. Mm.
Basi na kina kwa mfano Kayeta, kina Nyirenda, marehemu Nyirenda Abate alikuwa mtaalamu sana.
Ndiyo.
Anaweza kucheza nota zote na kuongeza madoido bila kupoteza.
Ah, bila kupoteza ile uhalisia wa muziki.
Ingawa Kayeta wakati ule alipokuja Baba Mtakatifu, Kayeta na Alcuin walishindana.
Mm. Mm. Mm.
Kayeta alishinda kwa sababu alicheza nota zote kama zilivyo bila kuongeza madoido.
Mm. Eh. Bila kuongeza madoido.
Kwa sababu ukiongeza madoido umeyatoa wapi?
Mm.
Kwa hiyo Nyirenda marehemu alicheza nota zote lakini akaongezea madoido.
Hayajaandikwa, ndiyo. Mm. Mm.
Kwa kuongeza madoido ameharibu zile nota, hazikumtaka acheze vile.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tulimchagua Kayeta akacheza wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu.
Okay. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kayeta amecheza nota zote kama zilivyoandikwa bila kupunguza wala kuongeza chochote.
Kama zilivyo. Mm. Sauti ya pili inasikika vile vile ya kwanza.
Na ndivyo inavyotakiwa, mtunzi akitunga lazima uheshimu.
Mm.
Kwa hiyo basi hawa niliwafahamu kwa kweli, wengi niliwafahamu, lakini ambao nilikutana nao hasa zaidi ni marehemu Abate Nyirenda na marehemu Father Kayeta.
Mm. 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 Mm.
Hawa nilikutana nao na baadhi ya wachache wanamuziki wengine ndio tulikutana katika.
Mm.
Na mwanamuziki mwingine ambaye nilikutana naye ni mtaalamu sana.
Mm.
Wawili nilikutana nao nilipokuwa nasoma high school kule Maua Seminari.
Mm. Na wa seminari.
Father Chirigwalwa alikuwa anacheza kinanda vizuri sana. Mpaka nikaingiwa na wivu, lakini wivu mzuri kwamba na mimi wivu wa maendeleo, na mimi nijifunze niweze kucheza vizuri kama yeye.
Ya wivu wa maendeleo niwe kama yeye. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mwingine marehemu Father Nachinguru alikuwa anacheza mziki vizuri sana, nota vizuri sana.
Ah, na Chinguru.
Yeah. Basi hao ndio baadhi ya watu ambao niliwafahamu wanamuziki wenzangu.
Yes, kuna wanamuziki kama Kayeta ambao muziki wao unaendelea kuishi sana sasa hivi. Nyimbo zao zina tafakari kubwa sana mioyoni mwetu kama waumini na kama kanisa. Labda wewe ulikuwa unamfahamu vipi Kayeta? Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa sisi ambao hatukubahatika kumuona?
Kayeta alikuwa padre, ni wa jimbo la Mbeya, na kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye imani kabisa, padre mwenye imani, mwanamuziki, na alikuwa nyimbo zake nyingi kwa kweli zilikuwa za kutafakarisha sana, na alikuwa mwanamuziki mzuri sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata utunzi wake nadhani mnauona ni safi sana.
Mm. Kwa kweli.
Kwa hiyo nilifahamu zaidi kwa ajili ya nyimbo zake zile, Lakini nilikukutana hasa ni pale alipokuwa anakuja Baba Mtakatifu kule Songea.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ase, hongera sana baba. Baba, tukiwa tunaelekea mwishoni, labda tupate kufahamu una tungo nyingi sana ambazo zimerekodiwa, nyingine zinaimba kanisani. Nakumbuka mimi kwa mara kwanza nimekuja hapa Morogoro, nimekutana na tamasha la Dekania ya Mjini ambayo nayo set song ilikuwa ni wimbo wako ule wa kufufuka.
Ndio.
Bwana kafufuka tushangilie, haleluya.
Ndio, ndio.
Nakumbuka siku ile kabla ya tamasha nilikuwa nimeenda kwenye mazoezi Kigurunyembe. Wala sikujua ni wimbo wa nani, na nilikuwa simfahamu mtu yoyote.
Ndio.
Nikawa nasikiliza tu, nikasema wimbo mazoezi ya kisha tu lazima nitafute kopi.
Ndio, ndio.
Nikastaajabu nilipokuja kuambiwa wimbo ni wa kwako.
Ndio, ndio.
Nikasema kumbe tuna hazina kubwa sana jimboni kwetu. Hongera sana baba. Ni wimbo gani ambao ulikuwa wa kwanza kutunga na ukaimbika ukafurahi sana?
Nashukuru sana. Aha. Wimbo ambao nimeutunga na uliimbwa mpaka ulirekodiwa wakati fulani na kwaya ya Kurasini pale St. Maurus ni wimbo wa shukrani ambao kwa kweli niliutunga hasa kwa namna ya pekee kama shukrani kwa jubilei ya miaka 25 ya utawa, ya utawa wangu.
Utawa wako. Ndiyo.
Kuna nyimbo nyingine nilizotunga huko nyuma, lakini mimi mwenyewe mpaka nimeridhika ni huo ambao niliutunga kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya jubilei ya miaka 25 ya utawa. Ya.
Hongera sana baba. Na ulijisikia faraja kuona umerekodiwa na umeenda ulimwenguni.
Ndio, ndio. Nilifurahi sana.
Hongera baba. Sasa baba, sisi ni wanakwaya.
Ndio.
Sasa inawezekana kuna kitu ambacho huwa tunakifanya kwenye maadhimisho ambacho kimsingi sio utaratibu wa kiliturujia. Labda kwa watazamaji ambao wanatazama hapa ni wanakwaya, wengine ni walimu, kama kipo kwamba kuna kitu wanakwaya huwa wanafanya lakini hawapaswi kufanya
Katika upande wa
wa liturujia wakati tunaendesha liturujia kule kwenye maadhimisho ya misa. Kama kuna jambo lolote ambalo huwa tunakosea ila unatamani utuambie, hapo umepata platform nzuri ya kusema.
Kwa sasa kwa kweli sina cha pekee sana cha kusema. Wataalamu wa liturujia wanaweza wakajua ni wapi, pengine kwa sababu ya kuwa na interest na kwaya zaidi, huenda nikawa nashindwa kugundua makosa mengine ambayo huenda na mimi kwa sababu ya vionjo vyangu huenda naweza nisitambue, lakini mpaka sasa sijaona cha pekee sana cha kukosoa.
Na ukawa mle mle. Ndio.
Cha kukosoa ni kuheshimu tu kwamba wanaimba na wanachoimba wamaanishe. Kwa mfano wakati wa kutoa sadaka, basi wanapoimba, na mara nyingi unaona wanacheza cheza, wanaenda wanapita, yani wamaanishe wanachoimba, watoe na sadaka na wao watoe.
Na wao watoe.
Wasifikiri kwamba kuimba inatosha. Yeye ni Mkristo, anawajibika pia kutoa sadaka. Usipite pale mbele unainama tu unakwenda, sasa inakuwa sio sawa.
Ni kweli.
Hili ni jambo ambalo ningewahimiza wanakwaya wanapoimba wamaanishe, sio katika kutoa sadaka tu, lakini pia hata katika maisha yao wawe watu wanaopokea sakramenti, kwa mfano ndoa, wasibaki katika uchumba na mambo mengine yanayotakiwa, washiriki katika sakramenti ili wajitakatifuze. Kama tunavyosema anayeimba vizuri anasali mara mbili.
Anasali mara mbili.
Sasa kweli wanaimba vizuri, wanasali mara mbili, lakini wasisahau vile vitu vya msingi ambavyo vitawapa wokovu. Kutoa matoleo, majitoleo ni ya muhimu sana, sadaka, lakini pia kupokea sakramenti. Wewe unawaimbia watu wakapokea komunyo, wewe huendi.
Twende twende mezani.
Inakuwa twende twende mezani kwa Bwana, wewe huendi, inakuwa haipendezi.
Wewe umekaa. Ndio.
Kwa hiyo watu wafunge ndoa, waondoe vizuizi vile vinavyowafanya washindwe kupokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu ndio tunakopata wokovu.
Pokea sakramenti, ndio.
Hilo ndilo ambalo ningelihimiza zaidi.
Umenikumbusha niliona clip moja mtandaoni ya jamaa mmoja anapiga kinanda sana kwa madoido mengi sana. Watu wakawa wanasema jamani, na huyo atoe sadaka kweli? Yaani kwamba yeye anapiga kinanda vizuri kwamba astahili kutoa sadaka.
Anatakiwa atoe. Ndio.
Hongera baba. Baba, tunakupongeza kwa utume ambao unaufanya kama askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, lakini kwa muziki mtakatifu ambao unaendelea kuuishi kwa sababu ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, umeona usiifukie hata katika mazingira magumu ya utume ambao unaufanya, muda na nini, lakini bado unaendelea kupambana. Lakini baba, kuna kitu mimi ambacho huwa kinanitatiza binafsi kwenye hivi vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, hasa utunzi.
Ndio, ndio.
Kwa utashi wako, unahisi ni sahihi mwalimu kutunga wimbo akauza, au ni sehemu tu na yeye kuchukua sadaka?
Ya, hili jambo naweza nikasema ni vizuri, lakini pia naweza nikasema sio vizuri.
Nasema kwamba ni vizuri wakati mwingine kutokana na ulimwengu tulio nao sasa, mtu anatumia muda wake mwingi sana na hana kipato kingine, hajaajiriwa sehemu nyingine yoyote, anahitaji naye kula, anahitaji kidogo hela ya kununua sabuni.
Kula.
Kwa hiyo kwa upande mmoja naweza nikasema kwa kweli, kwa namna fulani wanatakiwa wachangiwe, wanatakiwa wachangiwe kwa sijui sasa ni kwa namna gani, pengine singesema hasa yani wafanye hiyo biashara ya kuuza nyimbo, lakini yani ninachotaka kuhimiza kwamba waamini na wanakwaya wengine watafute namna ya kuwasaidia hawa watu ili waweze kufanya, watoe muda wao zaidi kutunga nyimbo na kujitoa zaidi, kuwawezesha kwa kifupi.
Ili waendelee kuhamisha ile hali. Tuseme kuwawezesha, sio kuuza. I see.
Kwa hiyo naweza nikasema ni vizuri hasa kama hawawezeshwi ni vigumu kidogo, ndio maana wanaingia katika hali ya namna hiyo. Na sio mbaya sana, lakini kwa upande mwingine kwa kweli si vizuri. Kile kipaji ukikitumia vizuri kwa manufaa ya wengi unapata fadhila na baraka nyingi kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kujitoa zaidi.
Ndio.
Yeah.
Baba, tukiwa tunaelekea mwishoni, unaonaje hali ya muziki kwa sasa? Kwa kipindi hicho ambacho nyewe mlianza mkawa mkutano wa kina Kayeta na muziki wa hivi sasa, kuna utofauti wowote au kuna kipi kimeongezeka, kipi kimepungua?
Tofauti ni kubwa, tofauti ni kubwa. Mambo ya msingi yanabaki pale pale kwenye utunzi wa nyimbo na maneno mazuri ya kumwabudu, kumuomba, kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mambo ya msingi yanabaki pale pale, isipokuwa kipindi hiki cha sasa ni tofauti ya kwanza, watunzi ni wengi. Yaani maana yake ina maana kwamba wataalamu ni wengi.
Ndio.
Wataalamu ni wengi sana, lakini katika wingi huo wa wataalamu wa muziki kuna wengine kidogo wanakwenda pembeni, kwa sababu ile hali ya kutunza tuni za Kikatoliki ni kama kwa namna fulani kidogo kama inayumba, kwa sababu watunzi ni wengi na wana vionjo tofauti tofauti.
Inapotea. Ndio.
Ile tuni ambayo ni traditional ya Kikatoliki kwa namna fulani ninaona kama inapotea kidogo.
Inapotea.
Hiyo tofauti ya kwanza.
Ndio.
Lakini tofauti ya pili, watunzi wengi wanatunga nyimbo wakiwa na mtazamo wa kucheza, kwa sababu siku hizi desturi ya kucheza imeingia sana kanisani.
Tofauti na zamani.
Ingawa tumezuia, lakini bado utakuta watu wanayumba kwa namna, wanacheza kistaarabu fulani, lakini watunzi wengi ni kama wameelekea hivyo kwamba anapotunga nyimbo anataka kuhakikisha kwamba hata anayecheza anaweza akacheza vizuri. Mtazamo huo tofauti na siku za nyuma, mpango wa kucheza kanisani haukuwepo kabisa.
Ulikuwa haupo.
Kwa hiyo nyimbo zilikuwa zinatafakarisha zaidi na hakukuwa na utaratibu wa kucheza. Hiyo tofauti ya pili niliyoiona.
Ndio.
Ndio hasa tofauti kubwa mbili nilizoziona ni hizo.
Ni hizo. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru, lakini kabla hatujamaliza kipindi chetu, kama una jambo lolote la kuambia wanakwaya au walimu wa kwaya au wanamuziki kwa ujumla.
Mimi neno langu kwa wanakwaya na walimu wa kwaya ni kwamba huu ni utume wa kujitolea. Kwa hiyo wautoe muda wao kweli kwa kumaanisha, yani kujitoa, kujituma. Na hilo ninaliona na ninawapongeza sana wanakwaya wengi sana wanajituma, wanatoa hata mali zao, wanatoa hata fedha zao, nauli kwenda kwenye mazoezi kwa kujituma, kujitoa ni sadaka kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Hii ninawapongeza sana na naomba waendelee na moyo huo.
Ndio.
Hilo ndio la kwanza la muhimu. Lakini la pili ni lile ambalo nimeligusia kwamba kwa wanakwaya na wanamuziki, basi tunapoimba tumaanishe ili na sisi tujipatie utakatifu, tusiwaimbie wengine tu.
Ndio.
Halafu la tatu, kwa upande wa walimu sasa wa kwaya, basi na wao pia wajitoe katika kuwafundisha wanakwaya, yani wajitume.
Ndio.
Na lakini pia watunzi wa nyimbo wajaribu kuzingatia mila na desturi za Kikatoliki. Mila na desturi za Kikatoliki, ile Catholicity iwepo kwa maneno na kwa utunzi wenyewe. Hilo ndilo ninalowahimiza. Lakini kuna walimu wengine ambao wanahamaki, wanawahi mno, kabla hajamaster vizuri anakimbilia tu kutunga nyimbo na matokeo yake ile quality inakuwa ya chini.
Inapungua. Ndio.
Kwa hiyo walimu, uhakikishe kweli ni mwalimu, umaanishi kwamba wewe ni mwalimu, Sio kutafuta cheo tu na heshima, lakini umaanishe kwamba kweli unaujua muziki na unaweza ukafanya vitu vizuri vikaonekana.
Ndiyo.
Yeah.
Asante baba. Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media, huyu alikuwa ni Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ametushirikisha safari yake ya maisha ya kimuziki ilipoanza mpaka hapa alipo sasa, lakini hajakata tamaa wala hajapanga kuacha. Anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia anaendelea kuishi kikamilifu, ili siku ya mwisho basi aje aitolee hesabu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amemjalia. Na tofauti na utunzi ambao anaufanya ni mpiga kinanda, na baada ya mazungumzo haya tutakwenda kwenye kinanda pale na tutaona namna ambavyo huwa anawajibika katika talanta hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwa maana ya kupiga kinanda. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Niseme asante kwa kufuatilia kipindi chetu mpaka wakati mwingine. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yuko brother GSS. Kila la heri.
Baba, karibu tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa nafasi hii uliotujalia siku hii ya leo kwa kushirikishana vipaji vyetu hasa kwa upande wa kwaya na muziki. Mwenyezi Mungu, tunaomba uendelee kutujalia tuweze kukuimbia vema kwa ajili ya kukusifu wewe, kukutukuza wewe na kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Tunakushukuru kwa yote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.